Moja kati ya watu ambao wana trend sasa hivi ni pamoja na huyu DJ Mtanzania ambaye amefanya jambo kubwa kweli kweli, nasi tukasema kwa jambo hili ambalo amelifanya sio vibaya tukujuze wewe Mtanzania na wewe mdau wetu ambaye unatupata kutoka taifa lolote lile, ili mradi tu unapenda masuala ya kiburudani. Sasa bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, huyu jamaa ambaye anaitwa DJ Joze, of course alikuwa na mambo mengi sana katika harakati zake, ametokea chini sana kwenye upambanaji. Umeona alianza kufanya kazi ndogo ndogo, umachinga na nini, baadaye akaamua kujifunza mambo ya kuwa DJ na nini, na akapata nafasi kwenye klabu kubwa na baadaye kwenye nafasi kubwa sana ya muziki. Sasa bwana, kikubwa ambacho amekifanya ni kutimiza moja kati ya ndoto zake ambazo aliwahi kuziweka wazi akihojiwa na baadhi ya vituo vya habari, ambapo alisema katika ndoto, miongoni mwa ndoto alizonazo ni pamoja na siku moja aweze kupiga mziki akiwa juu ya mlima Kilimanjaro, mlima mrefu zaidi barani Afrika, kileleni kabisa kule, aende akapiga mziki pale, na alisema anatamani kuzitimiza ndoto hizo. Lakini pia ndoto nyingine ni pamoja na kushinda BET, hata kwenda Dubai kwa kupiga mziki kwenye ile jengo refu kabisa Burj Khalifa na nini. So alikuwa na ndoto hizo tofauti tofauti. Sasa miongoni mwa ndoto ambazo alikuwa nazo, hii ya kupanda mlima Kilimanjaro na kucheza mziki ameitimiza rasmi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka wazi hilo, ameandika I did it. I played on Mount Kilimanjaro, the highest freestanding mountain in the world, 5,895 meters above sea level and 4,900 meters above its plateau base. Breaking the world record, I'm the first man to ever play a 5 minutes DJ set. God is good. I'm so proud to be African for the love of my home and people. I love my country. Mungu ibariki Tanzania. So ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa safari yake ya kupanda mlima ilikuwaje? Sio vibaya. Mimi naomba nikuwekee kuanzia day 1, day 2 mpaka alipofika kileleni na namna ambavyo aliweza kucheza wimbo huo wa taifa pale juu, lakini pia ametuweka wazi exclusive zaidi zitakuja kuhusiana na mixing ambayo aliipiga pale juu. Lakini sasa hivi naomba uitazame hii hapo kuanzia day 1 anapanda mpaka anafika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Huyo ni DJ Joze Mtanzania.
Hello guys, my name is DJ Joze. Today ni day one. Naenda Mount Kilimanjaro kileleni. Sprite always huwa inakata kiu changu popote pale inapokuwa. On my way to Mount Kilimanjaro. Let's go guys. Before ya kuelekea Mount Kilimanjaro nitakuonesha anaitwa Lauo, Mtanzania wa kwanza kumfikisha mtaalamu na mpandaji mzungu wa kwanza kileleni Kilimanjaro mwaka 1889. So na haya ndio majina ya watu ambao waliweza kupanda mlima Kilimanjaro. Hansi mwenyewe ambaye alikuwa ni mzungu ndo aliweza kuondoka na kina mzee Lauo mpaka kileleni Mount Kilimanjaro na kuweza. Huyu ndo mzee Lauo mwenyewe aliyeongozana na Hans. Huyu mzee ndo aliweza kuhakikisha zoezi linakamilika la kupanda Mount Kilimanjaro. Sasa huyu ndo mzee Lauo wangu wa siku hii ya leo, yuko na mwenzie pia na wengine wapo pia, wako wengi wale pale kama mnavyowaona.
Tunategemea kuanza safari yetu muda mfupi kuanzia sasa. Tuna siku 5 za kupanda mlima na wamewaajiri watu 10. Sasa jaribu kuangalia,
13
wanaajiri watu 10.
10.
Kongole mwana.
Asante sana. Yeah. Safari yetu imeanza day 2 to Mount Kilimanjaro. Tutatembea kwa siku 3 na tutarudi kwa siku 2. 5 days tutakuwa tunatembea kwa miguu. Guys, yo man, it's hot sana.
Joze, how are you feeling today?
Watu wanaweza kawa wakwambia kwenda Kilimanjaro kuna baridi, ya kuna maeneo na baridi. Wilbadi, hem jua waambie watu kwa nini kuna joto sana maeneo haya?
Niambie. Ni kwa kawaida kwa kipindi hichi ni kipindi ya joto, tunategemea mvua soon.
Tushakaribia. Sio rahisi kama unavyoiona hapo. Tutafika kesho kutwa. Baada ile joto naamua kushushia na Sprite kabisa mbo. Jambo jambo. Day 2 to Mount Kilimanjaro. Sasa hivi nimeshatembea kilomita 19 kutoka getini ambapo nilitoka siku ya jana day 1. Tunaelekea Mount Kilimanjaro. Ni kule. Hali ya hewa mnaiona kama ilivyo. Sio rahisi kuona. Ni hali ya hewa ya tofauti sana. Sasa hivi tuko mita 3720.
Ambazo ndio hapa tulipo panaitwa Horombo. Ninapoelekea ni Uhuru Peak. Hii ni snow inadondoka. Day 3 to Mount Kilimanjaro. Let's go. Safari inaendelea, tunaelekea mlima Kilimanjaro. Kama mnaona tushakaribia. Ni baridi sana, jua ni kali, nasikia kiu, hamna namna. Ni maji ya baridi safi na salama kabisa, yanatoka katika mlima Kilimanjaro. God did Mount Kilimanjaro hii hapa. Jambo jambo, habari gani? Nzuri sana, twakukaribisha Kilimanjaro, hakuna matata. Karibu kiumeni. Ukisikia mwanaume mashine, hii ndio maana yake.
Jozi ile kula.
Jamani, ushawahi kuona snow ikidondoka Tanzania?
Jozi kula barafu. Kinga ule.
Hii inayodondoka hapa wala sio mvua, ni snow inadondoka kutoka mlima Kilimanjaro ama kutoka mbinguni.
Bila shaka umejionea, eh? Vipi, imeenda poa? Basi usisahau kusubscribe hapo ili upate stori zetu nyingi zaidi saa 24. Sasa zaidi.